Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Supa Media. Taarifa ambayo tuliripoti majira asubuhi ni kwamba polisi walikuwa wakiwatafuta baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wengine ambao sio viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tayari baadhi wamekamatwa, lakini hivi sasa taarifa ambayo tumeipata mezani kwetu ni kwamba kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayefahamika kwa jina la Godbless Lema na yeye tayari ameingia mbaroni mara baada ya kukamatwa na jeshi la polisi akiwa Arusha pamoja na dereva wake wakiwa wote wawili. Sasa Godbless Lema tayari amekamatwa alipokuwa Arusha, katika mitaa ya Arusha. Kama ambavyo taarifa ya awali ilieleza kwamba Godbless Lema yupo katika orodha ya watu 10 ambao serikali ya Tanzania inawatafuta. Hivyo tayari zoezi la ukamataji watu hao linaendelea kama kawaida, na kwa sasa Godbless Lema tayari yuko ndani. Kitu ambacho watu wanasubiria ni kwamba watasomewa mashtaka gani, mashtaka ya uhaini ama mashtaka mengine, ndio kitu ambacho watu wanasubiria. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasubiri, je, Gwajima atakamatwa? Kwa sababu ni miongoni mwa mtu ambaye alitajwa na jeshi la polisi kwamba inabidi akamatwe ama ajisalimishe yeye mwenyewe kabla hawajamtafuta huko aliko. Kwa hivyo tayari wale watu ambao walikuwepo kiurahisi wameshakamatwa. Sasa baadhi ya watu wanasubiri, je, Gwajima naye atakamatwa? Ndio swala la kusubiri na kuona. Lakini wale wengine wamekamatwa na Godbless Lema leo Arusha amekamatwa. Mtazamaji wa Bongo Supa Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Ukamataji huu wa jeshi la polisi dhidi ya watu hawa 10 ambao wamewataja. Maoni yako ni yapi? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Supa Media. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.